Your time to build yourself, to increase your value.
How do you know that your friend is not taking you in the wrong direction?
And utamleta kwa church ama umlete home when mom is there without fearing what mom is going to ask, then that's a good friend. Na kama mna discuss lessons za shule, that's okay. Umeelewa? Lakini kama mnataka kuongea juu ya reproductive health, what do you want to reproduce? Are you ready for the consequences? Choices have what? Na tuliambiwa consequences do not have what?
Tuliangalia how COVID-19 made us look like. So we looked at hardships.
Gadis tulipata pregnancies, unemployment tulipata, alafu tukapata lack of parental care, tukapata lack of sanitary pads na love ya mapema.
Chenye nilikuwa nimeboeka home, nikitafuta tu pahali pa kuenda. Saa mimi nikaona niende tu mpira, na mpira pia nilipata watu wabaya, vijana tu wanacheza huko, wanashinda wakikuangalia, ikabidi niache hata.
Sema kama mtu ni mzuri atakupatia the right words, atakumotivate, atakwambia ufanye hivi na vitu poa, si ndio? So basically wrong direction ni pali unapelekwa na then uta make a wrong choice.
Don't touch it. Don't touch it. Those are your private parts and nobody should touch them. Sawa sawa. Wengine wanafikirianga private parts tu ni hapa na hapa. It is not. Those are your private spaces and nobody should touch. Even hapa it can be your private. Sawa sawa. The whole of your skin is your private.
Fungua 2020 mwezi wa kwanza date 9. Saa vile nilijifungua mtoto akakaa miezi 2 ndo corona ikaanza. Kulikuwa na challenges mingi kama mtoto alikuwa anataka diaper. Pesa ilihitajika yenye atakula, mimi nitakula. Vile nilijifungua mamangu alinifukuza. Alinifukuza nikaenda nikakaa kwa nyumba ya jirani. Jirani akanisaidia lakini hakuweza kunipa kila kitu yenye ningetaka. Sasa vile corona ilikuja ndio nimejoin Hope for Change, imenibadilisha mawazo yangu, nimeweza kuona mbele. Kitambo nikiwa na mimba nilikuwa nataka kujinyonga vitu kama hizo, lakini vile nilijiunga na Hope for Change imenipanua mawazo. Saizi hata sina mawazo ya kujinyonga na imenifanya nikuwe imara. Mimi nimejifunza niweze kujitegemea na usiangalie nyuma. Hata kama baba ya mtoto aliruka mtoto, nilijifunza tu niweze kujitegemea. Mi saizi mtu hata akiweza nisimamisha kwa njia ati ananitaka, ati siwezi jiuza ndio nipate pesa ndo mtoto akule. Sasa niko na self confidence, saizi naweza simama niambie mtu sitaki, yani say no to sex. Vitu kaa hizo. Kitambo singeweza kwa sababu hizo nilikuwa slay queen. Siku hizi mimi si slay queen na niko na confidence kali sana.
I have a story to tell, a short one, si ndio? Mimi naitwa Christine. Mmeongelesha mambo mengi kuhusu relationship, si ndio? I stand in front of you as a gender-based violence survivor, si ndio? I entered into a wrong relationship and ikanidhuru sana, si ndio? Si tumeongelesha mengi kuhusu relationships. Sasa mimi niliingia kwa hiyo relationship mbaya enye nilikuwa naambiwa siwachane na huyu kijana, nakataa kusikia and ikaniumiza. Haikuniumiza but ilinifundisha, si ndio? So I learned through my mistakes. I have a child 2 years of age. Huwa sisemi ni makosa. Na sikumpata tukiwa na miaka kidogo. By the way, I'm not, I am 25 years old in this body of mine. So sikusema nilipata mtoto before nimalize shule ama before 18 years. But I am here to tell you, I stand in front of you. Naona hizi relationships tunaambiwa na wazazi ama CHVs ama walimu wetu tuachane nazo. Time will come, si ndio? And when the time comes, I, the Lord, will make it happen, si ndio? Mungu anasema kuna a time for everything according to Ecclesiastes chapter 3 from verse 1 to 8, si ndio? So saa hizi ni time yetu ya kusoma so that you can achieve our goal, si ndio?
Most things will change because mabest nilikuwa nao friends walienda wakatafuta another friends boys. Sasa hii mostly wao, wengi wao wako na ball, haizi rudi shule tena zikifunguliwa. Hawaku, because wengine wazazi wanakuanga I don't care. Juu mwingine anaweza toka kutoka asubuhi kwao and then arudi jioni, mzazi akose kumuuliza anything.
Like my mom, tunaona yeye anajua vile anafaa kutackle sasa tuseme na ishindwe nikuwe na mimba. Nikiweza enda nimwambie, hata nigonga, atajua vile atafanya, ataniongelesha.
Wapi?
Hapa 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 sana sana wewe. Unajua.
Anasema ati nimeiba. Mimi nimepigwa. Hebu sikieni huyu ati nimeiba. Mimi nimepigwa.
Yes.
Anajua kabisa kabisa hakuna mwanaume mwenye anaweza fanya nini? Ha? Mmeanza kunyamaza. Please. Ha? Tunasema huyo msichana mwenye unajijua kabisa kabisa na unajua kabisa kabisa. Kuja hapa. Huyo msichana tunataka akuwe, lakini wewe sitaki uact hapa. Ninasema huyo msichana mwenye anajijua kabisa, mwenye haezi anafaa kukua msichana anajielewa, anaitwa nani? Msichana mwenye anajua kabisa kabisa, mimi nimesoma, nimeajiriwa kazi ama niko na kazi yangu ninafanya. Kwa hivyo huyu kijana anajua kabisa kabisa ananidanganya. Huyo msichana tutamuita nani? Si jina yake. Msichana mwenye ako na confidence.
Sawa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sawa.
DJ.
Hata wiki ijaisha, sukari mshamaliza. Leo rada ntasafisha, lazima ntawanyoro.
Sawa, generational sex tuko hapo.
Ni bibi yangu. Mnakubali ama mnakataa? Mnakataa. Sababu mimi ni wa generation nyingine na yeye nyingine, si ndio? So generation mi naona ni difference in age.
My sukari, umelamba sukari, sukari, umeiba sukari, sukari, umelamba sukari, sukari, umeiba.
Tumejifunza mengi like having confidence, venye unaweza kuprevent from teenage pregnancy. Me by then nimelearn more things, so na plan kuchange. Anyway, naweza penda sana ni change kabisa niende hadi university.
I believe, say it, say it.